Hai. Na nitakwambia ukweli uweze kuwekwa huru, kwa sababu tukienda kuyaficha tutaendelea kutesa maisha ya watu wengine katika maisha haya. Kwa hiyo ninapenda nikwambie hiyo roho ni yake ni kumiliki. Na kazi ya shetani kama nilivyoongea katika kipindi kilichopita, kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Na nia yake kwamba ni kuchinja ili aweze kuibia zile baraka zako, aweze kuteka maisha yako, yanaenda mpaka unafika miaka 60 ujero. Kipindi katika kama wiki mbili tatu zilizopita nilikutana na mtu ambaye haturuhusi kutaja majina yake, lakini nataka kukupa mfano ili uweze kunielewa, kwa sababu kipindi hiki nataka kufungua katika maisha yako. Ni mama ambaye amefika miaka 56. Lakini huko nyuma kote amepita akiwa na pepo linamtembelea usiku. Yeye ilikuwa ni baada ya miezi miwili mitatu, yule jamaa alikuwa linakuja usiku. Anaota kama usiku anakutana na mwanaume, anakutana na mwanaume ambaye anajua sura yake. Yeye anadhani kama ni mwanaume ambaye labda anamjua, kumbe sio mwanaume, kwa sababu ilikuwa ni pepo. Pepo anapokuja ni kwamba hana sura. Kwa hiyo anajaribu kuchukua mwili wa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa ananiambia hata jioni, ananiambia kwamba mchungaji, unajua nimeota namuona kama jirani yangu mmoja ananitembelea usiku. Nikamwambia huyo ni shetani mwongo, kwa sababu anataka kudhani kwamba ni jirani yako, lakini amechukua tu ile sura na kuipandikiza ndani yake ili iweze kutesa katika maisha yako. Kwa hiyo unapoanza kutatua tatizo, unaanza unapambana na jirani yako, unaanza kumnunia jirani yako, unadhani na kutembelea usiku, mnaweza kushangaa mkampiga hata mawe jirani yako, lakini kumbe ni roho kabisa ambayo imeamua kuoa na kumaliza katika maisha yako. Tukisoma kitabu ambacho nimekisoma pale mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, ni kwamba unakuta wana wa Mungu wakatamani wana wa binadamu. Lakini kitabu ambacho nimesoma cha Ufunuo ile sura ya 12, nimekwambia shetani alitupa kutoka mbinguni. Kwa kuna malaika wapo chini ya jua, wako chini ya dunia, ambao ni katika ulimwengu wa roho, hawaonekani katika ulimwengu wa mwili, lakini wanawafuata mabinti, wanaenda kuwafanyia vitu ambavyo vinakuwa sio sahihi, na hivyo wanaharibu mwili wa Kristo na wanaharibu hata watu ambao wanataka kumtii Mungu. Kwa hiyo ni kwamba huyu mtu alikuwa anashughulikiwa kila baada mpaka amefika miaka 56. Leo amekuja kuamka baada ya kusikia kipindi hiki, katika kipindi ambacho kilichopita nikajua kwamba ni Mungu alikuwa anaongea na kipindi hiki kwa ajili yako, kwa sababu alikuja akaniambia, mchungaji, nimegundua sasa kwa nini nimepitia katika mapito makubwa. Amezalishwa tu watoto watatu na wanaume tofauti tofauti. Baada ya kufika miaka 40 akakata tamaa. Akaona kwamba yeye mambo ya kuolewa basi hayapo tena katika maisha yake. Akaamua tu ngoja azae tu aishi na wanaume wengine. Lakini Mungu akamtembelea, akutana naye katika maisha yake. Pamoja na kwamba alikuwa ametembelewa na Mungu, bado ile roho ilikuwa inamfuata usiku na kuweza kumtembelea, akisijue anatokaje katika hali kama hiyo. Kwa sababu shetani anafunga ufahamu wako na kufanya ushindwe kuelewa nini unatakiwa kufanya. Lakini tulipofanya maombi, Mungu akamfungua na akamweka huru kabisa katika jina la Yesu Kristo lai. Na nikamwambia kwamba kama unaamini hata miaka 56 bado Mungu anaweza kukupa ndoa, usio na wasiwasi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu sio Mungu wa mambo yanayowezekana. Mambo yanayowezekana ni ya kwetu. Ukiona binti ameolewa miaka 26, miaka 27, miaka 30, sio tatizo, ni jambo la kawaida. Lakini ya papo anaolewa mwanamke wa miaka 60, anaolewa mwanamke wa miaka 65, anaolewa mwanamke wa miaka 50 na kitu, ni kwamba ni muujiza ambao Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Kwa haijalishi aliyopotea huko nyuma, bado Mungu anaweza kufanya. Lakini kama binti ambayo ndio unaanza kwenda katika maisha yako, tambua ukishaona kuna ndoto ya mwanaume katika ndoto usiku, ni hatari kubwa. Na ni hatua katika uhusiano na kuzuia kuolewa. Na naomba nikwambie, inawezekana ukapata nafasi ya kuolewa, lakini utakapoolewa maisha yako yanakuwa katika hatua ambayo kila mara utakuwa na ugomvi na mume wako, kwa sababu yule mume wa rohoni atataka kuendelea kukumiliki na atapambana kwa namna yote na yule mwanaume. Ndugu msikilizaji, naomba nikwambie kwamba nimekutana na watu ambao ni maisha ya ndoa, wamekuwa na vita katika ndoa vya kutisha. Na mwanaume baada ya kuanza kupambana na huyu binti, baada ya kushindwa kumuelewa mwanamke wake ambaye alikuwa anamnyima mapenzi au anakuwa na mapenzi ambayo haelewelewi, kwa sababu yule mwanaume alikuwa na mwanamke alikuwa anashughulikiwa na hao madudu katika usiku, hata amelala usingizi. Lakini huyu mwanaume ni kwamba akapoteza kila kitu, biashara ikayumba, kazi ikayumba, akahangaika mpaka ikafika aanza kutafuta nyumba ndogo huko mtaani na kuanza kuhangaika katika maisha yake. Amepoteza mpaka wokovu kwa sababu ya kitu kama hicho. Lakini kumbe huyu binti toka kwa nyuma aliingiliwa na hao vitu na akaendelea kutesa, hakutaka kujikombolewa. Ndio maana tunasema katika ndoa, unapoenda kanisani kwa ajili ya darasa la ndoa ni jambo la msingi sana kuweza kukombolewa. Na ndio maana kama watumishi wa Mungu tunazuia sana vijana wasio na mapenzi kushirikiana katika kimapenzi kabla ya ndoa, kwa sababu kuna mambo mengine unayabeba ambayo yanaenda kuharibu mpaka ndoa yako katika maisha yako. Sawa, unaweza kuolewa ukapata harusi kubwa, lakini maisha yako yanakuwa mateso mpaka mwisho wa siku. Sasa hiyo inakuwa ina maana. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kutambua kwamba haya mambo yanatakiwa kuweza kukombolewa na kuwekwa huru kabisa. Na mtumishi yote wa Mungu ambaye ana mamlaka kama madhabahu katika Mungu ambao amempa anaweza kuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa upambane nacho kwa namna yote kuweza kukataa katika umri wowote, usije ukaingia katika hatua kama hilo. Lakini mara nyingi pia, ndugu msikilizaji, naomba nikwambie kwamba wengi ambao wanapitia katika hatua hiyo, hata kama watakuja kuolewa, kama nilivyokuambia, anafika hatua anaweza kupata ugumba. Kwa sababu unajua sio ugumba ambao ni wa kawaida. Ngoja nikwambie kitu. Katika ulimwengu wa roho, unapokuwa na mume ambaye ni wa rohoni, unazaa watoto wa kiroho. Na ndio maana unakuta kuna mwanamke ambaye nilikutana naye ambaye alikuwa na shida. Alikuwa anafika hatua anakuwa anatoka kabisa katika ulimwengu wa mwili. Unashangaa mnakaa naye namna hii ameshahama. Kichwa chake kimehama kwa sababu ana watoto katika ulimwengu wa roho ambao amekuwa nao kwa sababu amekuwa na mwanaume wa kiroho. Kwa hiyo anakuwa na mume wa kimwili, ndoa inagoma kutoa watoto kwa sababu ile roho Wale watoto wa kiroho wanakuwa na wivu watoto wa kimwili. Kwa kabla mimba, wakati nataka kutunga katika mimba tu wanaamua kukiua kile kitoto. Kwa unakuta mimba inaendelea kuporomoka, miaka inazidi kwenda, mimba inaendelea kuporomoka, mtu anakata tamaa pamoja na kwamba anakuwa ameokoka, lakini bado kuna mateso kwa sababu ya maroho yanazidi kumtesa katika maisha yake. Lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu tu, na kwa sababu wakati mwingine anapata ushauri ambao sio sahihi. Lakini jioni ya leo ninamwona Yesu Kristo akipata kufungua katika jina la Yesu Kristo aliye. Ile hali ambayo ni ya kuporomosha mimba na kuweza kuharibu mimba inaenda kutoweka katika jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu amekusudia somo hili tuweze kuliongelea pamoja na uweze kuwekwa huru kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye. Lakini pia wakati mwingine unakuta kwamba unaweza kupata watoto, lakini watoto wakawa ni laana baada ya kuwa ni baraka, kwa sababu kunakuwa na vita. Kwa ndugu msikilizaji, naomba nimalize kasehemu kwa wanawake kwa kueleza kwamba ni muhimu kuweza kupata ukombozi mapema sana, hii kitu kisirudi tena. Usije ukadhani ni jambo la kawaida. Kuna mwingine alikuwa anadanganyika akadhani kwamba kwa sababu anakutana na vijana mchana wanafanya naye kazi ofisini, basi wale vijana ndio wanakuja kwa sababu ni mawazo tu ya kazi. Kwa sababu kuna watu pia wanajaribu ku downplay ndoto, wanajaribu kuona kama ndoto ni kitu cha kawaida. Lakini naomba nikwambie, kila ndoto ambayo unaota katika maisha yako ina sababu. Ni kwa ajili ya kukufundisha, kwa ajili ya kukuonya, kwa ajili ya kukupa mafunzo, kwa ajili ya kusaidia. Hakuna ndoto ambayo inakuja kwa sababu eti ya shughuli. Ndio shughuli zinakuwa sehemu ya ndoto kama ile ambayo inatokea. Lakini jifunze kitu kupitia katika kila ndoto ambayo Mungu anakuwa amekuwekea, kwa sababu Mungu ananena na watu katika ndoto, lakini pia adui anakuja katika ndoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua namna ya kuweza kujua jambo hilo, na ni muhimu kuwa na ufahamu kuhusu masuala ya ndoto, kwa sababu ndio maana adui amefunga ufahamu. Ndio maana Biblia inasema kwamba siku za mwisho Mungu atamwaga roho yake juu ya nchi, ili kwamba kila mwenye mwili ataona maono na ataota ndoto. Kwa hiyo ina maana kuna sababu ya Mungu kuruhusu jambo hilo. Na unapokuwa na ndoto na maono, ina maana kwamba kunakuwa na kitu ambacho Mungu anataka kuongea na wewe. Sasa upande wa pili, ndugu msikilizaji, wakina kaka, vijana ambao nimekutana nao mara nyingi, tuna tatizo ambalo limetokea katika nchi yetu. Vijana wengi wamekuwa na kitu tunakiita katika ndoa. Siku hizi wanasema kwamba wanaume ambao wanakuwa wanaume wanavaa suruali. Sio kwamba ni kwa sababu ya pesa, lakini pia hata mambo ya ndoa katika nyumba yake yanamshinda. Anakuwa nguvu za kiume zimekwisha kabisa. Anakuwa kaputi kwa sababu yale maroho, yule mwanamke katika ulimwengu wa roho ambaye alianza naye labda akiwa mdogo na miaka hata 12, wengine wanaanza mpaka miaka 10, wengine wanaanza mpaka miaka 16, wengine wanaanza mpaka miaka 20, wengine mpaka katika utu uzima, yalianza kumwingilia yale madude, anakutana na wanawake usiku katika ndoto. Yanajaribu kumaliza nguvu zake zote, na anamaliza nguvu zake zote mpaka anafika hatua anajua kimwili anatakiwa kuoa na anaoa, lakini anashangaa hawezi kuwa na mke wake. Kwa vita vinaanzia hapo. Mke mdada wa watu maskini ameolewa na kijana, lakini amekaa. Nimekutana na binti ambaye aliniambia kwamba amekutana na kijana alimuoa vizuri, lakini amekaa naye, na baada ya kukaa naye huyu kijana alishindwa kufanya chochote. Walikaa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, wanajaribu kujibalaguza, wanajaribu kujificha. Baadaye binti akaamua kulipuka, akaona sasa mambo yamekuwa magumu. Tulipokaa na kijana kumuuliza, akakiri wazi kwamba usiku anatembelewa na mavitu. Kwa pamoja kwamba ameoa, bado inabidi ajifiche sehemu. Lakini sio hivyo tu, naomba ndugu msikilizaji uelewe kwamba hili jambo ni la kiroho na nitakuwa wazi kwako. Ni kwamba vijana wengi wamejiingiza katika masuala ya pornography. Na kwa sababu ya pornography wanajiingiza katika masuala ya punyeto, kwa sababu hivi vinaenda pamoja. Kwa hiyo vimeua vijana wetu, vimeua mbegu nzuri za vijana ambao wangetakiwa kutokea katika taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaweza kupambana na hii roho. Kwa hiyo roho za kijana inaendelea katika mateso kama hayo. Anadhani kwamba baada ya kuwa ameoa basi itakuwa mwisho wake. Lakini anashangaa ile madudu yanaendelea kumfuata mpaka katika ndoa. Anajificha, anatoka kwenda kuoga bafuni. Nashangaa mtu, nilikuwa naongea na binti moja ambaye ananiambia kwamba mume wake akiingia bafuni anakaa mpaka nusu saa nzima na hataki mlango wake ufunguliwe kule bafuni. Na anapenda kuingia na simu kule bafuni. Anaenda kuangalia pornography, anaenda kuangalia vitu vya ajabu na anadhani kwamba ndio anapona. Akitoka hapo yuko kaputi. Anadhani kwamba anaenda kwa mke wake, anashangaa mke anazidi kulalamika. Kwa hiyo ndoa inaanza kuwa na matatizo. Lakini siri kubwa nyuma yake ni kwamba shetani anataka kusambaratisha ndoa. Shetani hana mpango mzuri na ndoa. Kama alivyofanya katika bustani ya Edeni akamzuia Adamu kuweza kuenjoy ndoa yake, ndivyo anavyofanya leo kwa ajili ya kuharibu ndoa. Ukiharibu ndoa kama nilivyoongea katika kipindi kilichopita, unakuwa umeharibu taifa. Ukiharibu ndoa kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita, ni kwamba umekuwa umeharibu watu, unakuwa umeharibu kizazi, unakuwa umeharibu generation. Watoto wangapi ambao kama kijana umeweza kufanya mambo ya punyeto au mambo ya pornography na umewapoteza katika ulimwengu wa roho? Ile zile hizo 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 kile Mungu alitaka kitokee katika ulimwengu huu ambao kimetokea katika ulimwengu wa roho kingeweza kuleta matokeo gani katika ulimwengu huu? Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku naishia kuwa na vitu ambavyo vinakuwa na weak na udhaifu mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua kwamba hili ni tatizo, na kama tutakaa kimya kama watumishi wa Mungu tutakuwa tusaidii katika jamii yetu. Ninataka tujue jioni leo kama ni tatizo na linahitaji kuombewa na vijana wetu waweze kuwekwa huru. Tatizo vijana wengi hawako wazi. Kijana mpaka umbane akwambia mambo yanavyotokea ni kwamba kweli Roho Mtakatifu ametokea katikati. Ameweza kuongea. Mabinti kidogo unaweza kuwabana vizuri wakaweza kuongea. Lakini vijana wengi na mabinti wanashare na wenzao. Lakini vijana wengi ni kwamba wanakuwa na tatizo kubwa kwa sababu wanaficha yale mambo na wanajibalaguza, wanajifanya kama wanaenda vizuri, lakini kumbe vinawatesa. Kitu kikubwa ndugu msikilizaji, naomba utambue kwamba Pale ambapo muovu anakuwa ameingilia katika ndoa yako, anakuwa ameingilia katika maisha yako, hilo pepo la ngono la ngono usiku, hilo pepo la roho ambalo ni usiku inakuvamia, ni kwamba unakuta unalazimishwa kufanya vile vitu. Mara kwanza unadhani kwamba una enjoy, lakini muda sio mrefu, kama ni binti au ni kijana, unaanza kujilaumu, unatamani utoke katika ule utumwa. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 74, anasema kwamba mateka wetu wameachiliwa huru, kwa sababu Bwana Yesu alikuja kuweka huru mateka wote ambao walikuwa wamekamatwa. Kwa Yesu Kristo leo ana uwezo wa kukuweka huru na ile ambayo umetakiwa. Lakini naomba nikwambie, sio chips kuku, sio jambo la chap chap. Ni jambo linahitaji uamue kujicommit kwa Mungu. Mungu sio mganga wa kienyeji kwamba unaenda leo unaendelea mambo yako. Mungu anahitaji moyo wako uzame kwake kwa ajili ya kumtumikia. Mungu akishakutoa katika utumwa, anakutoa katika utumwa ili akulete katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mungu hawezi kufanya kazi yote hiyo afu akuache katika uendelee na dhambi zako. Ukiendelea na maisha ya dhambi, jambo hili litarudi tena kwako, na hali yako ya kwanza itakuwa mbaya, kwa sababu mapepo yatakuwa sio moja tena, yatakuja mengi na kuharibu maisha yako. Kwa hiyo utapoteza muda mwingi, tunaita wasted years. Lakini Mungu jioni leo amekuja ili kwamba aweze kuweka huru, na katika kuweka huru kwake anataka kwamba uweze kupona katika jina la Yesu Kristo aliye. Kwa ndugu msikilizaji, ni muhimu ukajua kwamba hii ni mapambano na ni muhimu ukaamua kuchukua hatua rasmi ya kuja kwa ajili ya ukombozi, na Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukomboa katika jina la Yesu Kristo aliye. Ndugu msikilizaji, nitatoa mifano mingine katika kipindi kinachokuja kuhusiana na swala zima hili la mpenzi wa katika ndoto, ambao kuna mwanaume katika ndoto au mwanamke katika ndoto na madhara yake makubwa katika maisha yako. Lakini Jumapili naomba nikutangazie kwamba tuna somo maalum Jumapili kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:45 pale Success of Christ Church Mnazi Moja, jengo la ushirika, gorofa ya Mezzanine. Tuna ibada maalum kwa ajili ya kuvunja roho za mume au za mke katika ndoto. Ninakuomba kama unapitia katika tatizo hilo, ni wakati umefika ambao Mungu anataka kukuweka huru. Kwa ninakuomba utafute kwa namna yote, ondoka katika gereza lako, chukua hatua, na ninaomba Mungu anayekusaidia usikie sauti yangu jioni leo, basi akutie nguvu na roho hii endelee kuongea na wewe kuanzia kuwepo pale. Utakuja kwa ajili ya deliverance special kwa ajili ya namna hiyo. Kwa Mungu atashuka na roho ya Mungu atakuwepo kwa ajili ya kuachia huru vijana, kwa ajili ya kuachia huru mabinti, kwa ajili ya kuwafanya vijana waweze kuolewa, wale ambao wana ndoa waweze kupata huru. Kwa hiyo naomba ukaribie kuanzia saa 1 kamili. Tutaanza na ibada maalum ya kumwabudu Mungu, na pale roho wa Mungu atashuka na kumweka huru kila mtu katika jina la Yesu Kristo aliye. Kwa hiyo utakuwa sio na haja ya maombi maalum, utakuwa na maombi ambayo yatakuwa ya jumla, kwa sababu tumetakasa siku hiyo kwa ajili hiyo. Kwa kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:45, tafadhali naomba usikose siku ya Jumapili kwa ajili ya ibada maalum kwa ajili ya kukuweka huru katika mateso ambayo adui ameamua kupitisha katika maisha yako. Tutaendelea katika sehemu ya mwisho ya somo hili kwa ajili ya kuwekwa huru kutokana na roho ya mume au mke katika ndoto. Lakini cha msingi ndugu msikilizaji, chukua hatua za kwanza ni kukataa. Kataa hiyo roho unapokuwa unalala usiku wa leo. Pinga hiyo roho unapolala usiku wa leo. Na nitakufundisha darasa vizuri kuhusu namna ya kuondokana na pepo la mume au mke katika ndoto katika maisha yako. Na ninaona maisha yako yakibadilika kuwa huru. Ndugu msikilizaji, wewe ambaye hujaokoka, ninaomba nikwambie kwamba jambo hili linahitaji uokoke. Bila kuokoka shetani ataenda kunyanyasa, atakuwa anakula kama mpira, kama atakuwa anakutafuna kama vile nyama ambayo ameikota kama mshikaki. Sasa unatakiwa ufike hatua ya kumpokea Bwana Yesu Kristo. Kwa amua kumpokea, nenda kwenye kanisa lote la kiroho, mpokee Bwana Yesu na Bwana Yesu atakuweka huru kabisa katika tatizo ambalo unalipitia katika jina la Yesu Kristo aliye. Ndugu msikilizaji, muda wetu umefikia mwisho na nitapenda tukutane tena katika kipindi kama hiki ambapo tutakuwa na kipindi cha mwisho kwenye sehemu ya swala la ngono katika ndoto katika Ijumaa ijayo kuanzia saa 3 usiku, saa 3:15 usiku, na naomba usikose kuweza kusikiliza. Lakini naomba nikukaribishe Jumapili katika ibada maalum ya kuvunja misingi ya mume au mke katika ndoto. Itasaidia watu wengi kuweza kuwekwa huru, watu wengi kuweza kupata neema ya kuweza kukombolewa katika jina la Yesu. Karibu pale katika jengo la ushirika, ghorofa ya Mezzanine, ushirika pale Mnazi Moja, na Mungu atakuwezesha kuweza kuwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye. Naitwa Pastor Sako Mayrick na tunaweza kuwasiliana kwa simu namba 0758 53 1973. Naomba nirudie 0758 53 1973. Pia unaweza kupiga simu namba 0784 40 51 08. Ninakupenda na ninaomba Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo aliye kutoka katika mateso hayo. Na ninaona ndoa yako ikirudi katika utukufu.
Ninaona mabinti wengi wakiolewa na ninaona vijana wengi wakiwachwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki, tukutane tena katika kipindi kijacho.